Kiroho.
That is where you shall find a solution.
Hivyo ndivyo utakapopata dawa na suluhisho.
The Bible tells us about this woman.
Biblia inatuambia juu kuhusu mwanamke.
A woman had an issue of blood for 12 years, which had spent all her living upon physician.
Mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka kumi na miwili akatumia mali yote kwa madaktari,
Neither could she be healed by any.
kwa waganga na wakufaulu kumponya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana na asifiwe sana.
Amen.
Mambo mengine lazima iletwe ndani ya kanisa.
Hallelujah. Mpaka ikuja kwa madhabahu.
Mambo mengine lazima yaletwe kwa mtu wa Mungu.
Hallelujah.
Mambo mengine dawa yake ni maombi.
Hallelujah. Amen.
Dawa, mambo mengine lazima mtafutana Jehova, utafute mtu wa Mungu, uende kwa madhabahu, ndio sasa upate suluhisho ya shida yako.
Hallelujah. Utafute yeye. Uende kwa madhabahu. Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of God.
Bwana Yesu atukuzwe.
That is why I was telling this woman today.
Hivyo ndivyo.
Lazima mama nikufundishe kupigana vita ya rohoni.
Hallelujah.
Maana shida yako haiko physical, shida yako ni spiritual.
Haiko ya kimwili. Yako ni ya kiroho.
Na spiritual problem can only be solved spiritually.
Mambo ya kiroho yana suluhisho na dawa yake ni ya kiroho.
Utapoteza pesa zako kwa waganga, utapoteza pesa zako kwa madawa na utafaulu.
Kwa waganga na hautafaulu.
Maana mambo kama hayo ni daktari wa kiroho anaiweza.
Hautapona. Daktari wa kiroho. Hallelujah.
Bwana na asifiwe sana.
Amen.
Bwana na asifiwe sana.
Amen.
Kuna magonjwa mengine ni ya kiroho, si magonjwa ya kawaida, ni magonjwa ya kiroho na lazima yashughulikiwe katika ulimwengu wa rohoni.
Hallelujah. Hapana. Hey. Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Mpaka upande katika upeo wa kiroho.
So you need to know, hii ugonjwa ambayo niko naye ni ya kiroho au ni ugonjwa wa kawaida.
Mpaka
Ugonjwa wa kawaida ukipewa malaria unaondokaga.
lazima upambanue sasa.
Hey, ukipewa Panadol unaendaga.
Hallelujah. Unaenda.
Hiyo magonjwa peleka daktari, wacha kuniletea.
Hallelujah.
Maana Karanja yako pale yako na clinic anaweza ponya hiyo ugonjwa. But the diseases, uende wapi? It can only need a spiritual diagnosis, and it must come to the church and to the man of God.
Hata uzunguka itakubidi urejee katika madhabahu na kwa nyumba ya Mungu na kwa mtu wa Mungu.
Look at your neighbor, tell your neighbor, neighbor, kile kinakusumbua ile ambayo inakusumbua ni ya kiroho au ni physical?
Jirani yangu. Jirani. Ile inakusumbua. Wewe ile inakusumbua ni gani?
Huh?
Ni ya kudungwa sindano ama ni ya kukuja kwa mama?
Kama ni ya shindano, enda kwa Karanja.
Peleka tu utakudunga sindano.
Lakini kuna shindano ya kiroho.
Kuna sindano ya kiroho.
Lazima mapepo mengine yatolewe.
Hey, hey.
Lazima mapepo mengine yakemewe. Lazima tuwekelee mikono ndio wewe uamuke usonge mbele.
Hakemewe. Mikono. Uamuke. Usonge mbele.
Hey!
Na uanguke.
Look at your neighbor, tell your neighbor, neighbor.
Jirani.
Church is a clinic. Church is a hospital.
Haya. Kanisa ni mahali ya uponyaji.
Na kuna watu wamekaa ndani ya hii church wamezoea na shida zao kwa sababu hawajaenda kuona daktari called Dr. Oliver Njoroge Paul.
Na msaidizi wake anaitwa Wycliffe Matika akiwa hapo.
Hallelujah!
Kanisa ni zahanati.
Hallelujah!
Hallelujah.
Hallelujah!
Amen.
There is another doctor.
Kuna daktari mwingine.
His name sio Karanja peke yake.
Wachana Karanja.
Kuna daktari mwingine anaitwa Dr. Reverend Oliver Njoroge Paul.
Njoroge atakuponya yote.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hey, hey.
Hey.
Lazima na ako na ofisi kama ya Karanja.
Ako na ofisi.
Lazima tukuja mimi nichukue kalamu tuanze story.
Ukuja clinic.
Lakini wewe utaumia hapa hapa na mimi unajua daktari, kuna daktari anataka kutafuta watu manyumbani.
Haya. Hapana.
Mimi utaningojea utachoka. Hata mimi utaningojea mpaka utachoka.
Mpaka ujilete mwenyewe. Mpaka ukuje mwenyewe.
Wewe ukisikia kimeumana, niko hapa kwa ofisi, tutaongea.
Kimbia, kimbia hapa.
But I want to declare to you, hakuna shida nililetewa ambayo ilisonga mbele.
Na kingekuambia leo, Hallelujah. Hakuna shida ambayo haiwezi
No problem that came along my way that stood up.
ambayo imekuja ikashindwa kutatulika.
Hey, hey.
Hey, hallelujah.
Wale ambao wananijua na wale ambao wamekuwa washirika wa karibu wanajua no problem that came along our ways stood up.
Hallelujah. Hakuna shida ambayo inashindikana ukimpelekea mchungaji.
Somebody say, in the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
My problem, my problem must come to an end.
Shida yangu na shida yangu lazima ifike kikomo.
Hata kama ni shida yako na bwana yako, nasema katika jina la Yesu, atatoka katika ulevi, atakufuataka ndani ya church.
Lazima ikome. Lazima.
Because all things are possible with God.
Atakufuata. Kwa Mungu mambo yote yawezekana.
Nothing is impossible.
Mambo ambayo hayawezekani na wanadamu inawezekana na Jehova.
Nothing is impossible. It is only impossible to you. But when it comes to God upon this altar, Impossible.
Ukikuja kwa Mungu Hakuna jambo lisilowezekana.
Hey, hey, hey.
Hey.
Waliokuja hapo wakiwa wameshikwa na mapepo wamefunguliwa, wako huru, wanasonga mbele.
Wamekombolewa, wako huru na wako huru kabisa.
Hey!
Amen.
The anointing that you recognize shall help you.
Upako unaoutambua utakusaidia.
But the anointing that you do not recognize, it shall not help you.
Sasa wale upako ambao utambua utakunufaisha.
You need to do like this woman which we read last Sunday.
Ule mwanamke tuliyesoma, huyo mwanamke wakati alipata, wakati
That woman, wakati alipata shida, mtoto amekufa na amegonjekewa na baba yake, hakuambia baba yake, alisema nataka the man of God.
hapana, nataka Elia, niitiwe Elia.
Hey, kwa sababu nikipelekea bwana yangu mtoto amekufa, hana na anointing.
Haleluya.
Anointing ambayo iko bwana yake ni ya kulima mashamba.
Ya kulima mashamba.
Lakini kuna anointing ambayo iko na man of God.
Kuna upako ulio juu ya mtu wa Mungu, upako katika jina la Yesu.
Hey! Somebody say in the name of Jesus, my father, my father, my pastor, my prophet, I must begin to prophet from my prophet.
Mungu wangu na baba yangu, mchungaji wangu, faida yangu. Na naanza kunufaika, naanza kunufaika kwa nabii wangu, naanza kunufaika kwa nabii wangu.
I must begin to prophet from my prophet. Kama Reverend Oliver Njoroge has struggled, no member of Deliverance Church should struggle.
Nabii, hakuna mshirika wa kanisa ili ang'ang'ane.
Na wacha nikwambie ndugu yangu, usiai niambia ya kwamba mwaka wa 2020 hakuna pesa.
Haleluya.
Huo ni uongo wa shetani.
Hakuna pesa. Huo ni uongo wa shetani.
I want to declare to you, huo ni uongo wa shetani.
Ningekuambia hivi, huo ni uongo wa shetani.
Mwaka wa 2020 ndio uko na pesa nyingi Kenya kuliko mwaka ingine.
Mwaka huu pesa mingi. Hii mwaka ni ya utajiri.
Na nikataka kukuelezea because I'm an accountant, I have done economics myself. I am a learned guy. I am a learned friend. I can tell you economically that Kenya has more money than any other year ever in the time.
Taaluma ya mchungaji ni uhasibu, na anakuambia kwamba uchumi wa taifa letu umeimarika zaidi.
Number one, why Kenya has no amount of money. Uhuru Muigai wa Kenyatta did what we call economic stimuli.
Pesa iko. Pia yeye alisomea mambo ya uhesabu.
Wewe wacha story yako, mimi sijasema hivyo bana.
Stimulus. Hiyo stimulus ndio hiyo.
Listen to him. Uhuru Muigai wa Kenyatta did a summer economic stimulus.
Aliweza kuleta mipango ya kutukomboa katika jangwa hili.
Wacha hiyo matika. Economic stimulus ni pesa zilitolewa zikaletwa in the circulation.
Sasa zile pesa mnasikia zile ambazo zimekuja COVID ndio hizo.
Achana hiyo. Huyu mtu nani huyu?
Sasa ni vile umeenda haraka.
Huyu jamaa karibu nisikate by fire.
Hapana, tuko pamoja. Streamlining economy.
You know, Matika, unasikia stimulus economics.
Stimulus hiyo.
You know you are learned friend.
Yes.
You know my learned friend.
I'm a consultant, eh?
Huh?
A consultant.
Economic stimulus ni pesa zilikuwa zimefungwa mahali na serikali, zilikuwa za shughuli zingine, zikapewa, zikatolewa kule zilifungwa, zikaachiliwa katika wananchi.
Alafu sasa zinaletwa katika hizo pesa hizo.
That is what is called. Kwani nyinyi mlisomea class gani nyinyi? How can a pastor be learned than members of the church? Rudi shule wewe bwana. History zote Uhuru anasemaga mshikanagi. Akisema economic stimulus hauna habari ni nini hiyo?
Kwa mfano ni ile ambayo umeona watu wakifagia mtaa, vijana wamechukuliwa kazi. Sasa ndio hiyo pesa iko kazi hiyo.
Sasa huyo mtu amewatupa zaidi. Msifuate hiyo njia.
Stimulus.
Bwana sasa.
Amen.
Tuseme ni pesa zilikuwa zimewekwa mahali, zikatolewa zikarudishwa kwa currency.
Zikatolewa kwa hazina ya serikali.
Zikaletwa kwa currency, zinazunguka hapa.
Zikaletwa katika uchumi, zikatolewa, zikaachiliwa sasa.
Zikatolewa, zilikuwa zimefungwa, zikaachiliwa. Sasa unaniambia Kenya hakuna pesa namna gani?
Iko pesa mingi.
Number 2, tax relief. Ile pesa zilikuwa zinachukuliwa kwa tax.
Ile ushuru ulikuwa unatozwa, ile ushuru ulikuwa
Ziliangushwa. Ai bwana, naongea na Wakenya au ni Waganda hawa?
ilirudi chini, pastor.
I'm talking, are you Kenyans of Kenya? Are you Kenyans of Uganda? Tax iliangushwa. Kwa hivyo pesa ziko kwa mfuko.
Iko.
Nikwambie kitu kingine, kwa sababu ya pesa ya Kenya ziko mingi. Mlisikia ile pesa wameimba? Hata kama wameimba haziko kwa bank, wao ni wajaja wapelekai kwa bank, wamejenga manyumba.
Mumesikia zile za KEMSA ziko tu hapa.
Kwa hivyo pesa ziko hapa nyingi tena.
Ndio hizo mingi.
Sasa wewe umekubali kuamini injili ya COVID-19 ya kwamba 2020 hakuna pesa Kenya.
Hakuna ati hakuna, hata hakuna pesa. Iko pesa.
Na wacha nikwambie, so whatever you believe, that's what you shall be.
Sasa wewe ile ambao unaamini hivyo ndivyo itakavyokutendekea.
I believe 2020 is the best year ever.
Na ninaambiwa mwaka wa 2020 naamini ni mwaka mzuri sana.
And you better believe it.
Na lazima uamini hata wewe.
Because that is the truth.
Huu ndio ukweli. Hey,
Watu wa Mungu tuko pamoja.
tuko pamoja.
Watu wa Mungu tuko pamoja.
Ndio tuko pamoja.
My work is stir up your mind.
Kazi yangu ni kuchochea mawazo yako na kuweza kuchochea nafsi yako.
My work is stir up your spirit. My work is to deliver you from where the enemy has fixed you and bring you where God wants you to be.
Kazi yangu ni kukomboa mahali ambapo shetani amekufinga na kukuletea mahali ambapo Bwana anataka kusudia uwe.
This woman,
Huyu mwanamke kwa miaka 12 alikuwa na shida.
for 12 good years, she had a problem. Her problem was not money.
Shida yake
Her problem was not money.
haikuwa Jumatatu,
It is an issue of the issue of blood.
haikuwa pesa, ilikuwa mambo kutokwa na damu.
But she tried all the doctors.
Lakini alijaribu madaktari na waganga wote, hakuna aliyefaulu kumponya, sababu shida yake haikuwa ya kimwili, shida yake ilikuwa ya kiroho, ya kimaumbile.
None among them could give a solution. Because her problem was not physical. Her problem was spiritual. I'm asking you, my brother and my sister, hiyo kung'ang'ana unang'ang'ana naye ni ya kiroho au ni ya kiphysical?
Nakuuliza wewe, nakuuliza dada yangu, ehe,
Because lazima ujue hii shida yangu ni ya kiroho. Sababu kama ni ya kiroho, peleka madaktari wa kiroho, watumishi wa Mungu, itaisha.
itaisha, itaisha.
Itaisha. Lakini kama ni ya kimwili, sasa basi inasuluhishwa,
Kama ni ya kimwili inasuluhishwa
itasuluhishwa na kimwili.
na kimwili.
I want to tell you for sure.
Na ningekuambia kwa uhakika
Shida zingine niliwaambia, hata ufanye bibi, utang'oa bibi meno bure.
bure,
Utamuharibu sura bure.
utakuwa kibogoyo bure
Utavunja miguu na mikono. Na atakwambia godharege, godharege, godharege.
bure,
Na tayari umemng'oa meno.
hapo hapo
Na bado mama baadaye hajabaze.
umeni
Maana shida yake ni vile alilelewa na mama yake na roho ya kwao.
haleluya, piga tena,
Godharege. Ameng'olewa meno mbili na bado anasema
ng'oa ingine,
nini? Na wewe fikiria ukigonga atanyamaza.
haleluya,
Meno imetoka na yeye anasema godha rege.
endi utapelekwa kwa chief.
Piga tena. Kwanza anasema sasa niue, sasa niue. Ndio mama wanabehave.
Haleluya, hey.
Niue sai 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 niue.
Haleluya. Kuna sheria, utashikwa wewe, utashikwa wewe,
Ha? Sasa utaua msichana wa mwenyewe ule ambao ulikuwa unasema ni baby, sijui alikuwa sukari, sijui alikuwa chumvi, sijui alikuwa pilipili.
utapelekwa kotini. Pineapple,
Mtasumbuana hiyo nyumba, kumbe shida si msichana, shida ni mapepo ya kwao, ni mashida za kwao, ni vile alilelewa kwao.
hamburg, ni mapepo, ni madhabahu na misingi ya kwao, ni vile alilelewa kwao.
Chunguza uone, uende uone mama yake vile anaongeaga, ndiye mama yake anaongeaga.
Chunguza
Then you will discover
hasa hapo ndio utagundua mama mkwe anafanana naye.
my problem is not my wife.
Hata shida sio bibi yangu,
The problem is not even her mother.
hata sio mama yake.
Utakuta ya kwamba sasa shida ni ya msingi. It's a generational problem.
Sasa hiyo ni kitu ya kizazi ya msingi.
And a generation problem
Na sasa mambo ambayo ni ya kizazi, ni ya kiukoo, ni ya mambo haiwezi suluhishwa.
is a spiritual problem. It can never be handled. Kwa mangumi na mateke hakuna suluhisha.
Taekwondo haiwezi hapo, haiwezi taekwondo hapo.
Haiwezi kusuluhisha. Ha? Hebu jaribu kama ni mwanaume, hata tunataka kushughulikia issue na mdomo. Wamama wanaongea seven words ukianza kuongea.
Banaenda haraka sana, utaweza ndugu.
Sasa unajifanya wewe ni mwanaume. Ati hapa mimi ni mimi in charge. Wewe unaweza kusema mama amemaliza sentence.
Wewe mimi ndio kichwa hapa. Wacha kuinukia mamlaka, unainukia kichwa.
Hey, kichwa gani watapita na mgongo.
Watapita kwa mgongo.
Somebody say, in the name of Jesus, every affliction in my life, every arrow sent by the enemy that brings affliction in my life.
Katika jina la Yesu, kila uchungu wote maishani mwangu, kila mpigo lote ambalo limetuma na adui, ambalo linaleta uchungu maishani mwangu,
Yani hali haujui utafanya nini.
hujui utafanya nini?
Haujui utafanya nini, ni daktari gani utaona, ni nani utaona.
Utafanya nini? Utaona daktari mgani?
Sasa umefika pale unashindwa, sasa nitafanya nini?
Utaona na unafika, ehe, nitafanya nini?
Nitafanya nini? Sasa ukifika hapo ujue kuna Jehovah. Someone say God.
God, hapo kuna Mungu.
Someone say God.
Kuna Mungu hapo.
Someone say Jesus.
Jesus!
Someone say Jesus.
Jesus!
Mama akajua kabisa kama Sitaguza vazi, I'm done.
Na mama akajua sasa hapa Kama sitaguza pindo, sasa mimi nimeisha.
I'm finished. Nakajua mimi this is my personal problem.
Sasa hii ni shida yangu ya kibinafsi, na mimi ninajua vile nitafanya.
And I know what I shall do. Bible says the woman with an issue of blood alipita katikati yao, akajua yule peke yake atakayenisaidia sio huyu na sio huyu na sio huyu, ni Yesu.
Na Biblia inasema huyu mwanamke ambaye alikuwa na mambo ya akapita katikati yao, katikati ya umati. Katikati ya umati ni Yesu.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie mama, utasaidiwa na utaongea story na marafiki ukifikiria unasuluhisha shida.
Sikia haya. Sikia haya.
Wamama wa Gando hoi, hiyo story utaambia hawa, utaifikia kimo, ukijaribu kuizima huku utaisikia nana huku ni kibaya. Atuniambia rafiki yako, tunajuaga kuna mahali pananiumaga wewe
Usijaribu kumuonyesha.
ati kuna mahali pana, usijaribu kuonyesha mahali penye pana, hapo ndio watakanyaga hapa hapa.
Usijaribu kumuonyesha. Hapo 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 hapo. Hapo.
Utasikia hiyo story kimo, ukikimbia huko uzime, ushikie iko renana.
Inaelekea kona huko, inaelekea kona huko. Inaelekea town.
Ha? Na wewe ulifikiria ni my friend?
Rafiki yangu.
Ulifikiria ni nani?
Umefikiri ni rafiki wangu?
Ulifikiria ni nani?
Mfiki.
Hata hiyo story hautaki kuambia pastor, marafiki, ngoja uone.
Hujaleta kuambia mchungaji.
Mpaka utaimba hivyo. What a friend I have in Jesus.
What a friend.
We have in Jesus.
Jesus. Oh, a grief and so to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer.
Atuambie, anza kuambia rafiki yako wewe hujalipa nyumba.
What is
Wewe utajua hujui. Wewe utajua hujui. Enda mwambia kwanza hapa hii church, hapa church, hata hapa church. Don't even dare.
hapa tu usijaribu.
Kuna watu utaambia story. Ufikirie haijafikia pastor.
Tafika.
Kumbe kesho asubuhi 6 pastor yako naye.
Habari moto moto.
Na wewe una habari pastor yako naye.
Moto moto hiyo. Copy. Copy ile fresh kabisa.
Badala iletwe na marafiki, si ulete wewe mwenyewe.
Leta, jilete mwenyewe kwa daktari.
Lete mapema, maana italetwa, itakuja.
Kuja kwa daktari mapema.
Na unajua mimi mnajuaga, sikuwahi huko, sina nikuja hapa tu.
Kuja.
Pastor.
Mchungaji.
Pastor.
Pastor.
Ule dada wachana naye.
Ule ule ule.
Ule alibaki zamani pastor, una habari.
Wewe hujui.
Na wewe una issue. Kumbe ulienda kumwambia story zako ukifikiria ni rafiki yako.
Anafanyanga haya mambo. Hey.
Utajua hujui. Wewe utajua haujui.
Haujui.
Someone say in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Mama hakuambia Peter, hakuambia John, alienda kwa mwenye anaweza,
Hapana. Alipita kwa umati akamwendea Yesu.
mwenye ataweza, mwenye ataweza kuleta suluhisho katika maisha yake, na huyo anaitwa Jesus.
Mwenye muweza wa yote. Mwenye atamponya. Hallelujah. Hallelujah. Yesu.
Jesus only can solve your problem.
Yesu. Yesu. Atasuluhisha shida zako.
Jesus only can turn your life.
Yesu pekee. Yesu peke yake alikufia maisha.
Only Jesus.
Yesu peke yake.
What a friend we have in Jesus.
Rafiki wa jinsi gani Yesu Kristo?
Na huyo Yesu itabidi umjue mzuri.
Huyu Yesu itabidi umjue vizuri, mfahamu.
Mfahamu mzuri.
Mfahamu vizuri.
Mfahamu mzuri. Mjue mzuri.
Mjue vizuri.
Biblia inasema mama ameenda akaguza
Mama akaguza pindo la Yesu.
vazi la Yesu. Because Jesus, there was an anointing over Jesus Christ.
Sababu Yesu kulikuwa na upako. Yesu alikuwa na upako.
There was a supernatural power.
Kulikuwa na nguvu.
There was a healing power flowing all over his body.
Kulikuwa na nguvu za uponyaji ambayo ilikuwa inatiririka juu ya mwili wake.
Bible says when that woman touched the garment of Jesus, immediately the blood stopped.
Na Biblia inasema alipoguza tu pindo la vazi lake, hapo hapo, papo hapo akaponywa ugonjwa wake.
Somebody say in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Somebody say in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Kama shinda ya mama huyo iliisha, hata yangu itaisha.
Iliisha ya damu. Hata yangu imeisha.
Hata yangu imeisha.
Hata yangu imeisha.
Hey, there is an anointing over this altar.
Hey! Kuna upako. Kujua kuna upako juu ya nyumba hii.
There is an anointing over this altar. There is an anointing over this altar.
Kuna upako juu ya madhabahu haya. Juu ya madhabahu haya.
There is an anointing upon this compound.
Kuna upako juu ya madhabahu haya.
There is an anointing.
Kuna upako.
And we must take advantage of that same anointing.
Lazima unufaike. Lazima uchukue lazima unufaike.
Hey! Yesu angeenda, mama angebaki Mgonjwa, lakini mama aliamua.
Angebaki. Mama aliamua Leo ni Leo ni leo.
Today is today. Leo ni leo. Kusema kesho ni mwongo.
Leo ni leo.
Lazima nipokee uponyaji wangu.
Lazima nipokee uponyaji wangu.
Somebody say, in the name of Jesus, I must tap the anointing.
Katika jina la Yesu. Lazima niguse.
That is why we come every Sunday here.
Hivyo ndivyo tunakuja, ndio sababu tunakuja.
From the altar of God and the altar of the man of God.
Kuja kwa madhabahu. Madhabahu na madhabahu ya Mungu na mtu wa Mungu.
We can tap the anointing.
Tunaweza kugusana na upako.
And whatever is an issue, the troubles of our life may come to an end.
Na ambayo ni shida za maisha yetu zitakufika kikomo.
Today, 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 as I stand upon this altar, I address issues in your life.
Leo leo naposimama juu ya madhabahu haya, ninashughulikia mambo maishani mwangu.
It doesn't matter whether it's generational. It doesn't matter where it's coming from.
Haijalishi. Haijalishi imetoka wapi.
Today, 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 it must come to an end.
Leo leo hii lazima ifike kikomo. Haleluya, haleluya.
It must come to an end.
Lazima ifike kikomo.
Someone say yes.
Yes.
Someone say yes.
Ndio.
Hey, lazima uchoke kama ule mama.
Hey. Lazima uchoke sasa kama mama.
Mama alichoka.
Mama alichoka.
Ameenda daktari huyo.
Akapotoka mpaka kwa mganga.
Ameenda daktari huyo. Ametafuta hii kazi.
Akataribu aishike.
Pesa ishike mkono. Haya ja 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 ja.
Hey, hey.
Akasema leo ni leo.
Leo leo.
Lazima izime. Lazima izime.
Lazima lazima niguse.
Lazima izime. Unajua mama alikuwa amedhaulika.
Lazima ishe.
Mama alikuwa ananuka.
Amedhaulika. Alikuwa ameteseka.
Mama alikuwa ameumia.
Mama alikuwa anaumia.
Akasema leo ni leo.
Na amemaliza na pesa yake imeisha.
Shida yangu Inaweza kufika mwisho.
Inaweza fika mwisho.
Na huyu jamaa lazima aniponye.
Lazima niponye.
Today, that is why we come to church.
Leo. Ndivyo tumekuja leo.
We come in this altar.
Tunakuja sababu kwa madhabahu haya.
The issues in our spirit, issues in our marriage, issues in our business may come to an end.
Ndiposa mambo katika roho zetu, katika ndoa zetu, katika biashara yetu ikaweze kufika mwisho.
Today I prophesy to you.
Leo nakutolea unabii.
Today I prophesy to you.
Leo natabiri.
Today I prophesy to you.
Leo natabiri juu ya maisha yako.
May God bring to an end your struggle and your pain.
Meta Bwana alete mwisho mang'ang'ano na uchungu wote.
I declare today, may you get out of this compound celebrating.
Natangaza leo, wacha ukaondoke ukitoka hapa katika jina la Yesu.
I declare in the mighty name of Jesus, where seemed no way, may the Lord create a way.
Bwana tengeneza njia pasipo na njia.
May the Lord create a way. May you come out of that trouble.
Wacha ukaondoka katika hiyo shida.
May you come out of that pain.
Wacha ukaondoka kwa hiyo uchungu.
Someone say yes.
Ndio.
Someone say yes.
Ndio Yesu.
Someone say in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Every arrow of affliction released upon my life today, back to the sender.
Kila mshale wote wa uchungu juu ya maisha yangu leo narejesha kwako leo.
Today, backfire.
Leo tunautia kosa kinyume ya maisha yangu, kila mshale yote hautafaulu.
Kila mpango wa shetani kinyume na maisha yangu, kila mshale wa magonjwa. Hey, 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 hey. It doesn't matter what manner of sickness and diseases, hata kama ni tumor ipasuke leo katika jina la Yesu.
Haijalishi magonjwa ama maradhi. Hey, leo katika jina la Yesu.
Magonjwa ambayo yamejificha au wewe umeficha, today in the name of God.
Haleluya, haleluya. Leo katika jina la Yesu.
Hata ule mama alificha ugonjwa wake, maana ulikuwa ugonjwa wa aibu.
Alificha ugonjwa.
Unaweza kuwa na ugonjwa ambaye ni wa aibu, but today, even without
Haleluya. Wa aibu. Leo hii